Osha vizuri mpaka atakate. Osha miguu hivyo hivyo, osha vizuri. Takiwa kila siku hawajalala wanaoga, wana sabuni. Osha kabisa, sugua hiyo miguu yote, sugua kabisa tu, osha vizuri sawa sawa namna hii. Halafu ona, fua huo mkia, huo mkia uanze kuufua, ufue kabisa utakate. Fua hivyo hivyo, yaani sitaki kuona ng'ombe yoyote ana samadi. Hivyo hivyo ufue vizuri, uwekee sabuni. Sasa unafua bila kuweka sabuni. Hivyo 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 hivyo, itawaze sasa hapo hapo ambapo imekunya, sawa sawa, hivyo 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 hivyo. Anapomaliza kunya hivyo hivyo tunamuosha ili asilalie mavi. Sasa akilalia mavi unakuta ni mchafu, hatamaniki. Kwa hiyo ndivyo nataka kila siku ng'ombe wangu wafanye. Naosha jioni, kila asubuhi na jioni. Asubuhi wana saa hizi kama saa 4 saa 5 wanaoga. Jioni saa 12 wanaenda kulala wanaoga. Naosha namna hiyo, yaani sitaki uchafu wa aina yoyote. Hata mimi nikifika ni watamani ng'ombe wangu. Hivyo hivyo. Osha vizuri, mwaga sabuni hiyo, sabuni hivyo hivyo. Hivyo hivyo, sioni povu, sijaona povu. Sugua na nini na brush, sugua. Sugua hapo kwenye paja, sugua brush hai. Hivyo hivyo, sugua namna hiyo. Sugua mpaka miguu kwenye kwato humo. Omunyambo abyeti birenge ebinono hivyo hivyo. Mbwenu ekinono kakuchigwaho omuzigaba, basi mzigaba kakugwa kinono nk'ekyo, ati Mungu yambeera hapo hapo, hivyo hivyo, safi kabisa, iwe mzuri namna hiyo. Ng'ombe wangu wote wakaa hivyo hivyo. Sugua miguu kabisa, inabidi wasuguliwe mchana nani asubuhi saa 4 kama saa hizi, alafu na jioni wakija kulala. Tuko pamoja Joshua? Sawa?
Sawa.
Yaani wewe ukitaka kula hela yangu mpaka uifanyie kazi.